Ni siku fulani tulivu sana ndani ya Manara TV, trending za kibabe on air. Mimi naitwa Janjizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Ora viera.
Yeah, unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi sana.
Yes, naitwa Hoptech TZ kutoka Manara TV. Kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa hapa Trending za Kibabe, show namba 1 Tanzania ya burudani.
Yes.
Yes.
Bana, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kupiga zile ambazo zimetrendi hapa TZ 255, au sio? Ora.
Yes, baki hapa hapa. Yes, we back again Hoptech TZ pamoja na Janjizi. Trending za Kibabe ndo kipindi ambacho kwa sasa unatazama bana.
Ora, ora.
Story namba 3 kwa siku ya leo. Gigy Money jana ameingia live pale Instagram na ameeleza hisia zake namna ambavyo anasikitishwa kwamba wasanii hawamjali Karen anaumwa, yuko CCBRT, lakini wasanii inaonekana kama hawamjali, hawaendi kumwangalia hospitali.
Ora.
Wewe ili kwako unalionaje? Ni kweli kuna namna wasanii wanazingua au je huwaga wanaenda lakini hawapendi kupublish mitandaoni?
By the way, swala ile ambavyo unaweza kulizungumzia ni kwamba Gigy alichokifanya jana ni kitu kizuri, siwezi kumpinga kwa sababu tumeona kiukweli Karen anaumwa. Anaumwa, yani kuna baadhi ya video ambazo zinaendelea mitandaoni ukiziangalia hata kwa hisia tu. Mimi kuna moja nimeiangalia, yani hadi mwili ulikuwa unanisisimka, sio katika namna nzuri.
Yeah, sure.
Sio kwamba wanafanya vile kwa ajili ya kudhalilisha au ni vipi, ni kwamba wanaweka vile ili kuthibitisha kwamba kinachoendelea kwa Karen ni kwamba ni kitu ambacho kipo, watu wasije wakaona kama ni uongo. So by the way, wasanii wa Bongo inabidi tufanye kitu bwana. Wasanii ninavyowajua mimi wa Bongo, kama kweli wangeenda tungejua. Hii ni Bongo. Kwa hiyo yani sidhani kama kuna vitu ambavyo vinaendelea alafu wa Bongo tusijue. Kwa hiyo mimi nadhani ni muda sahihi wa sisi sasa kuchukua time kwenda kumsupport ndugu yetu, kwa sababu ni moja ya watu ambao wamefanya kitu katika tasnia ya burudani. Tunajua sio kwamba ni ile vya pembeni, lakini kuna kitu ambacho kipo. So mimi nadhani alichokifanya Gigy Money ni kitu kizuri. Wasanii waungane au tuungane, kwa sababu na sisi pia ni baadhi ya wasanii.
Yeah, sio wasanii, tuna filamu zetu ya Janjizi pale na filamu zake kadhaa, lakini pia mimi naigiza na direct.
Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku tufanye jambo, tufanye jambo. Hata sisi Manara TV nadhani tuna mipango tunaiweka, tutafanya namna na sisi tuonekane pale kwa ajili ya kusupport hapo.
Yeah.
Au kuna kitu gani cha kuongezea kwenye hii story?
Nadhani sina la ziada, wasanii waende wakuoneshe support yao, lakini kwa Mtanzania ambaye hamfahamu Karen, director wa kipindi hichi pamoja na editor, nadhani wanafanya mpango hapo, wataionyesha picha yake hapo. Yes, mbali na kuwa mwigizaji wa filamu, lakini pia alikuwa ni video vixen.
Yeah, of course kipindi hicho.
Yeah, kuna video kadhaa ambazo amekuwa vixen pale. Yes, ni binti mzuri sana kiukweli, lakini ndio hivyo maradhi kwa sasa yanamsumbua kwa miaka kadhaa.
Kweli maisha yanabadilika sana. Story namba 2 on air. Yes, bana, story gani ambayo tunapita nayo hapo?
Yeah. Yes, mtazamaji wa Manara TV, story namba 2 kwa siku ya leo ni kuhusu tamasha la Mwenge kule Korogwe.
Oza. Bana, mwenge unaendelea huko.
Mwenge jana umekaribishwa wilaya ya Korogwe ambapo DC mwenyewe Mheshimiwa Jokate Mwegelo ndio kiongozi pale.
Jokate Mwegegegage.
Yes, sasa kuna wasanii wengi ambao wameperform pale, miongoni mwao ni Joh Makini, show yake ilikuwa sio poa.
Yo, bwana Tumbadi kabisa huyo.
Lakini Mbosso pia, Mbosso amefanya yake, lakini jambo kubwa ambalo limeshtua watu wengi ni Nandy. Nandy ameperform na Wasafi Media kwa amemposti. Nadhani unakumbuka hivi karibuni.
Na story ndio ipo hapo kwa Nandy hapo.
Hivi karibuni alikuwa na kidogo na sintofahamu na Wasafi
Kuna kama kwa kukila hivi zilikuwa zinaendelea.
baada ya Gerard Hando kusema sui Nandy amedrop kimziki sui nini. Nandy akaongea maneno mengi sana pale.
Wewe ikawa sio poa.
We Wasafi kumpa nafasi Nandy, pia kumposti, unazungumziaje hilo?
Unajua tasnia yetu ni kwamba kitu ambavyo kinafanyika katika mazingira ambayo watu pia wanatamani attention kutoka kwa watu ambao wataipokea.
Yes.
Tunajua kabisa Nandy anafanya mziki wake, lakini kuna watu wengine pia ambao wanafanya mziki mzuri. Kwa hiyo sintofahamu ni sehemu ya maisha ya mziki, lakini kama kunatokea kitu ambacho kinaweza kutuunganisha, basi tufanye kazi na ionekane kwamba kweli tasnia yetu imefika sehemu ambayo kutakuwa na vitu ambavyo vinaendelea vya kitofauti, lakini kama tukipeana nafasi kutakuwa na kitu kizuri zaidi. Kwa Wasafi walichokifanya ni kwamba Nandy licha ya kile ambacho kinaendelea kumpa nafasi tu pale sasa hivi, yani hata mtu ambaye alikuwa anachukulia ile picha tofauti akija kuona Nandy naye ameenda kuperform pale juu, kuna fikra fulani hivi zitakuja zitamtisha. So mimi nadhani ni kitu kizuri alichokifanya, na kama tutaendelea katika engo hii tutafika mbali.
Nandy Nandy alilalamika kwamba kuna baadhi ya events akiwa anafanya, yani hata watu wa Wasafi walikuwa hawaji, watu wa media anaweza kawalika lakini hawaji. Unahisi baada ya kuongea maneno yale, labda alikutana na CEO mwenyewe, labda wakazungumza na wakakubaliana, sasa kuanzia sasa tutakuwa tunafanya kazi pamoja?
Unajua hivi vitu uzuri ni vinazungumzika. Unajua mtu mwingine anafanya vitu kutokana na mihemko ambayo ipo nayo. Unajua baada ya ile sakasaka, unajua sasa ili sasa isionekane kwamba nyie tu mpo hivi, inabidi na mimi nije na mawazo yangu ambayo mtaongea katika namna tofauti. Kwa hiyo nadhani alikaa chini akafikiria sasa, akaona mbona kama kuna mazingira ambayo sio mimi, inabidi nifanye jambo, lakini mbona hivi vitu tunaweza tukaviweka chini tukaviongelea. Mimi nadhani ukitoa tofauti ambayo ipo nje ya kamera, kuna jambo pia huenda limeendelea, kwa sababu kikawaida huwezi kumuita tu wewe Nandy kesho kuna korogwe sijui nini. Lakini pia mimi nadhani kitu kingine, ujue hili jambo pia linahusisha masuala ya kiserikali. Kwa hiyo inawezekana pia licha ya labda maongezi ambayo waliongea, lakini serikali ipo pale ndani. Kwa hiyo huenda pia Jokate, unajua ile hembu sio hivyo bwana, sio kuonekana.
Sawa, lakini sawa, Jokate anaweza kawa ameweka msimamo wake, lakini media partners wa event hiyo walikuwa ni Wasafi. Kwa Wasafi walikuwa na uchaguzi kwamba huyu hatumposti, lakini wamemposti kwenye page. Au utasema tena Jokate alisema hebu postini.
Sasa no, sasa unajua ili story balance ni kwamba kile ni chombo cha habari. Mwisho wa siku itaishia hapo. Unapochagua watu wa kuwaposti afu usimposti fulani na wakati alikuwepo, tayari kuna picha ambayo unaileta ambayo sio nzuri. Kwa hiyo by the way, hata kama hawakuwa na ile kwamba inatakiwa tumpost, basi iliwabidi kutokana na mazingira ambayo yapo. Ni event ambayo inahusisha serikali, mtu yupo pale ambaye ni mkubwa anaiendesha na vitu vingine. Kwa hiyo nyinyi kama chombo cha habari mkianza kuchagua tena kuposti, ina maana hilo jambo linakuwa sio kihabari habari tena, ni vitu binafsi.
Story namba 1 kwa siku ya leo bana, kuna wanafunzi
Urare urare. Mbona sijisikii vizuri mani, sijisikii vizuri mani.
kutoka Sudan bana. Si unajua Sudan kule mambo yanavyoendelea kule kidogo kuna vita sio nini na nini.
Oi oi.
Sasa kuna wanafunzi ambao walikuwa mwaka wa mwisho wa udaktari, walikuwa mwaka wa 5.
Oh, mwaka wa masomo.
Kwa hiyo wameletwa sasa Tanzania hapa ili wamalize masomo yao pale Muhimbili. Sasa kuna watu mbalimbali ambao wametoa comments zao baada ya Millard Ayo kuposti.
Oh, Jiji.
Baada ya kutoa hiyo taarifa kuna watu mbalimbali maarufu yani. Sasa tuachane na wote, ambaye comment yake imepata replies nyingi ni nani?
Na imeenda. Bwana huyu jamaa anaitwa Diamond Platnumz Simba Chibu Dangote.
Ni nani? Na ameandikaje? Ameandikaje?
Bwana. Comment ambayo ipo pale ni kwamba kwa maelezo ambayo ameandika ni kwamba bwana mimi najihisi kama nina kahoma kahoma hivi.
Yeah.
Inanibidi niende Muhimbili kwa ajili ya kucheki afya. Alafu baada ya hapo akawatagi baadhi ya watu, akamtagi pale Mtumbali Mbosso Idi Santos, lakini pia kuna Ricardo Momo pamoja na mwingine simkumbuki vizuri pale, lakini hao ni miongoni mwa watu ambao amewatagi.
Mbosso, Idi Santos.
Tuanzie hapo. Kwa nini aliwatagi hawajamtagi Zuchu? Hawajamtagi
Sasa si ndugu zake Ricardo, Idi Santos, Mbosso, yani
ndugu zake sawa. Kwani WCB kwa nini asimtaji hata Romy Jones?
sasa
Au sema kitu ambacho mimi nakiona.
au labda uwaga ndo wanashirikiana kwenye mingo zile.
Haya.
Ni washirika wake.
Bwana sio poa sana, hoji sana. So mwisho wa siku tuachane na hicho ambacho kipo, lakini replies ambazo zipo pale. Mbosso mwisho wa siku akaja akamwambia mwanangu kwamba akamwambia mwanangu jikaze, lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz watu wakasema bwana wewe Sheikh Mansuri haumwi bwana.
Zaidi ya 800, zaidi ya 800. Alafu Baba Levo pia akasema jamani, na mimi nasikia, unajua Baba Levo anamtania sana pua lake. Akasema nasikia pua linawasha na mimi inabidi niende.
Inabidi naenda Muhimbili.
Yeah.
Sasa hivi kwa nini Tanzania kuna hii kitu? Yaani kitu kikipewa uzito kidogo kikaenda, alafu watu wakubwa ambao at least wana ushawishi wakikisimamia tu huwa kinaenda sana. Yaani mimi nadhani hii jambo kama lingekuwa tumecomment sisi watu wa kawaida tu kwamba ile nini nitaenda.
Wewe sio wa kawaida.
Achana, yani sio kwamba ile hivi sana, lakini Sheikh Mansuri akikaa pale na wewe comment yako pale, wewe mwenyewe unajua.
Au sio?
Sio wenyewe pia tumecomment by the way, lakini hata ukiangalia comment pale sio kiivo. So kwa nini Tanzania kuna hichi kitu kwamba kitu kikipushiwa kidogo na watu basi watu wanakipokea? Sasa hivi ndio story ambayo inaenda watu wengi.
Yeah,
Hata bosi nimemuona pale amepost kwamba alikuwa anakimbia pale akasema Sheikh jana mazoezi inabidi niende Muhimbili.
Mi naona ni swala tu la kuiga watu maarufu. Yaani ni kama vile Diamond ambavyo umeona ile pensi ambayo alivaa siku ile umemoji kwenye Yanga ile wamechukua FA.
Yeah, Yanga Tribal Parade.
Na kuna habari zilitoka kwamba ile pensi mzee baba, yani sasa hivi Kariakoo imepanda bei.
Kwa hiyo ni watu yani wanaiga tu kwa watu maarufu kwamba sasa hivi wanaishi vipi, wanaishi vipi.
Ah, Bongo nchi yangu.
Kwa hiyo watu maarufu wengi wamecomment pale, kwa hiyo yani lazima zitembee sana. Kwa sababu kuna picha nimeona, kwa sababu kuna watu wengine ambao hawakuona hiyo kabisa hiyo habari kwamba kuna watu wamekuja, lakini ile comment ya Diamond ndio imeenda huko, watu wanajiuliza ka comment wapi kwa inatembea inatembea, tunaona mpaka kuna baadhi ya wasichana sasa wameanza kutengenezewa.
Picha umeziona lakini za wale watoto. Leila Malay kutoka Manara TV tunaambiwa naye ni Msudani kwenye meza ya magazeti asubuhi ilionekana.
Yeah. Yes, kuna memes kibao zinaendelea mpaka mtangazaji wetu kama hivyo unavyosema.
Vipi lakini watoto ni wazuri kweli au ni picha zimebeba
Watoto wenyewe wale, wewe unaonaje?
wa Sudani?
Ya, mimi mwenyewe nikitoka hapa na
Sema all in all tutaenda pia Muhimbili pale. Ikiwezekana trending za kibabe inayofuata mwaka wa 4.
mimi sijamaliza, niko mwaka wa 4 sasa hivi.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, tulikuwa tunawapiga story kutoka hapa 255 Bongo kabisa hapa, bila kusahau kabisa kwa udhamini mkubwa wa GSM hapa. Tunazungumzia GSM Malls, ndani kuna GSM Sports au sio bwana? Kuna Baby Shop, kuna Show Express pale Maxi, unapata mavazi mazuri kabisa.
Baby Shop hapa tulipo.
Bwana, kitu cha kuongezea ni kwamba tunapunguza sasa hivi la 70%. Ni zaidi, yani ni 70% lakini ni zaidi kwa maduka yote haya hapa.
Zaidi ya 70%. Kwa hiyo usikose labda ni 5% ngapi?
Yani kwa mfano kama hapa ambapo nimekaa tu kuna yani hata ukiangalia baadhi hapa kuna nguo ambazo zipo kwa watoto, kwa watu wazima, inakuwa ni fresh sana. So si hapa tu Samora hapa Salamanda Tower Posta, bali kwenye zile sehemu zote ambazo zina hizi GSM Malls pale Msasani, tunapoongelea Pugu pale Mlimani City, unapata kwa bei nzuri kabisa na unapoa kinyamwezi. Miwani mikali kwa Tiger TZ tunapata wapi?
Yes, ni sehemu moja tu Tanzania nzima, yani ambapo mabisho, wale watu fulani hivi ambao wanapenda kuwa smart, sio mabisho tu, unajua kuna watu wengine wanapenda kuwa smart ila hata sio mabisho.
Mnyamwezi sana. Yeah, of course.
Yes, wanakuja sehemu moja tu ambapo ni Salamanda Tower pale ground floor, panaitwa Clear Optics. Yani ukija tu ukaingia mkono wa kushoto unakutana na vyuma.
Sana. Yes, bwana, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kuangalia zile ambazo zimehit upande wa Afrika. Yes, ura take it.
Yes, we back again, Hop Tiger TZ pamoja na Jan Jizi, trending za kibabe katika engo ya Afrika.
Ura ura ure. Yes.
Leo kuna kitu gani?
Ura ura. Bwana, Afrika sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni kuhusiana na performance za baadhi ya wasanii. Unajua mmoja wa wasanii ambao wanatuwakilisha vizuri sana kimataifa ni pamoja na huyu Mnyamwezi anamuita Davido. Bwana Davido kwanza sasa hivi yuko Marekani, na kitu ambacho kimekuwa ni cha kipekee, jana kulikuwa kuna moja ya tamasha ambalo linaitwa Juneteenth. Hilo tamasha bwana ni kwa ajili ya kusherehekea uhuru wa wale jamaa ambao walikuwa ni maslevu kipindi hiko kule US kule Marekani. So mwisho wa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Davido alipata nafasi. Waliperform wasanii wengi kutoka maeneo yale, lakini Davido naye alipata nafasi. Sasa kitu ambacho kimeonekana ni kwamba kupata nafasi tu ile katika sehemu kama ile, basi ni sehemu ya familia, kwamba inaonekana kabisa mziki wako umekuwa hivi. Kibongo bongo, mbona sionage hizi surprise mbele, yani ile pale Harmonize, ile morning call nini?
Harmonize alikuwa nje pia, ambapo alivaa jezi ya Yanga. Yes, unaona ile alipopokelewa. Kwa hiyo na sisi tunafanya yetu. Sema tu muda wetu bado.
Muda wetu bado.
Yani kuna watu ambao walipambania muziki wa Nigeria, yani tangu zamani. Wapo kina Two Face wale, sio kina P Square. Sasa useme P Square wakati tuwe oh nyinyi, sisi tulikuwa wapi? Yani sisi tulikuwa ni hoi vibaya mno. Lakini enzi hizo bado wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni swala la muda tu, tuendelee tu ku pull up our socks, tuendelee.
Tuendelee kupambana. Kuna kitu cha kuongezea Afrika hapo, kwa sababu mimi naona hiyo ndio ambayo inatembea sana hapo. Yes bwana, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kuangalia pande za dunia, au sio bwana? Duniani huko kuna kitu gani?
Yes.
Teki Raji.
Yes, we back again, Hop Tiger TZ pamoja na Jan Jizi, trending za kibabe katika anga ya dunia.
Ura.
Kuna story gani ambazo kwa sasa yani duniani ni kubwa sana bana?
Oh.
Tiger pamoja na girlfriend, pamoja na girlfriend wake wameachana.
Avro, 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 Avro. Sema mtoto mzuri sana Avro. Unaanzaje kumwacha mtoto kama yule shekhe? Hebu tuendelee, inakuwaje?
Yeah, no.
Imekuwaje hiyo? Natamani kuisikia.
Yeah, wameachana, walikuwa na uhusiano fulani hivi, watu wengi walipenda uhusiano wao, lakini ndio hivyo. Sasa wewe kwako unamkubali sana Tiger. Baada ya kuachana umeipokea vipi mzee baba?
Yeah, of course. Alafu jina mbona kama umekopi? Hope Tiger TZ.
Ah, yeye ndo ameniga, yeye ndo ameniga. Yeye ndo ameniga.
Au sio? Bwana hawa jamaa walikuwa ni wapenzi Machi mwaka huu waliweka kabisa uhusiano wao wazi kwamba sisi ndio hivyo bwana, sisi tumelianzisha na tunaliendeleza. So mwisho wa siku ambacho kimeonekana ni kwamba wamekubaliana, yani wao wenyewe tu kwamba
Yaani wao walidate mwezi huu hapa mwezi wa tatu, mbona nasikia kama kuna muda fulani hivi walidate kwa muda fulani hivi mrefu.
sasa kuna ile date, kuna ile ya kudate alafu kuna ile official Brody G.
Au kuna kisirisiri.
Ni kwamba ile kutoka mwezi wa tatu hapo ilikuwa official kabisa, yani sio siri siri. Kuna ile mlikuwa mna date lakini kamera zikija mnapiga pembeni hivi, lakini ile ilikuwa official zaidi. So kilichotokea ni kwamba wao wenyewe tu wameingia katika makubaliano ambayo wameamua kwamba tuachane, lakini sasa kitu ambacho kinasemekana ni kwamba wao wenyewe wamethibitisha kwamba bado ni marafiki sana, yani marafiki damdamu. Sasa tunashindwa kuelewa shekha, wenyewe mmeachana au mbona sasa tunashindwa kuelewa?
Yaani wameachana lakini ni wana.
Lakini kitu kingine ambacho kumbukumbu ipo ni kwamba Tiger alishakumzawadia mwanamke wake cheni ambao thamani yake ni zaidi ya milioni 191 shekha. Cheni tu hiyo hapo.
Lakini wameachana, yani yote hayo lakini wameachana.
Lakini wameachana. Lakini kitu ambacho nakikubali hapo, hawajaachana kwa ubaya. Kibongobongo inawezekana hii.
Kibongobongo katika kumbukumbu zangu watu maarufu ambao waliachana na mpaka sasa yani sioni.
Na afu ikawa kizazi. Sema naonaga, namuonaga Wolper na Harmonize.
Wewe hamna pale. Hamo na Kajala.
Hapo na we shekhe, hiyo.
Mobeto na Mondi.
We huko, yani huko shekhe wangu huko.
Mobeto Majizo.
Mi at least naona hiyo ya Harmonize na Wolper.
Okay.
At least kama kuna nyingine ni chini kwa chini. So mwisho wa siku imekuwa hivyo. Wewe mara mwisho mpenzi wako kumhonga au ex wako ambao uliachana naye, ulimhonga nini afu mbona kama natamani kirudi? Kamuonga kitu demu wake walivyoacha kampoko. Hiyo ndio bongo hiyo shekhe.
Wazao mimi sikumbuki vizuri lakini siwezi kumdai.
Ya.
Siwezi kumdai. Yaani tukiachana fresh yani kwa sababu kuna vitu alikuwa anakupa huwezi kuvirudisha pia.
Asema kimoyomoyo nini ile inapiga. Yes, bwana, yote kwa yote mtoto mzuri kama umempa kitu haina haja ya kumpokonya kwa sababu mlipeana katika kipindi ambacho mnapendana. So kama ulimpenda kipindi hicho, mwache endelee nacho, itabaki kama kumbukumbu.
Yeah, sure.
You never know, akazunguka mwisho wa siku akarudi.
Pale.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV. Leo vibe lilikuwa ni kali sana hapa GSM Sports hapa unapata nguo kali kinyamwezi kabisa. Lakini sio hapo tu, Max pale Baby Shop, Show Express unapata nguo nzuri kabisa bila kusahau Splash.
Splash.
Kitu kingine ambacho nakukumbusha tu kwamba punguzo la 70% na zaidi unapata hapa GSM Mall zote ambazo zipo Tanzania hii, inamaanisha hapa Samora, lakini pia ukienda pale Mlimani City, ukienda Pugu, ukienda Msasani, basi utaenjoy bei hiyo hapo kwa uzuri kabisa. Bwana Hope Tiger TZ, nimewaka sana kwenye miwani hapa.
Yes.
Nani huyo?
Miwani mikali, watu wanajiuliza wale, unajua yani utambulisho wetu watu wa trending za kibabe ni miwani, yani siku tusipovaa.
Miwani.
Kuna show moja tushawahi kufanya hatujavaa.
Tuliomba kumradhi ile.
Na watu waliuliza sana kwa nini hamjavaa?
No.
Kwa ni utambulisho wetu mkubwa sana.
Jana The Real Betha amekuja leo ofisini, alinipa comment by the way, watazamaji pia wapate kwamba kuna mdada na yeye anafuatilia akasema
Mtaje, ni mtangazaji.
anaitwa nani yule?
Na anaitwa na anatangaza tusitaje, lakini ni mtangazaji wa sports.
Anaitwa na anatoka Yes, anasema nawakubali sana wale vijana ambao wanafanya kipindi fulani cha burudani alafu wanavaaga miwani akikubali. Jina alikuwa limemtoka kwa sababu jina lenyewe la kibabe, trending za kibabe. Kwa hiyo inawezekana mtoto yule wa sports jina likawa limemtoka, lakini miwani ikamkumbusha mbali sana.
Yeah.
By the way,
Sasa sifa zote hizi zinamuendea Clear Optics ambaye anapatikana pale Salamander Tower, yani hapa tulipo.
yes. Oi. Yeah. Watazamaji tunarudi on air soon. Tunaomba kumradhi watazamaji. Kwa hiyo usikate hiyo. Hiyo si watazamaji, yes, watazamaji tumerudi tena hewani by the way. Kuna hitilafu studio zilitokea hapa.
Yes.
Lakini yes, jamaa anasemaje?
Sasa ukisikia watu wanasifia kwamba watu wa trending za kibabe wanavaa miwani mikali, na sifa zote hizi zinamuendea mnyama mkali kabisa, anaitwa Clear Optics.
Yeah. Clear Optics. Yes.
Umeona bana, yani Salamander Tower ukifika pale mapokezi pale ambapo utakutana na mafande wale walinzi nini wababe wenyewe, unaingia mkono wa kushoto, ukiingia pale unakutana na mnyama.
Wow.
Yes.
Nyama Clear Optics. Lakini sio saa tu.
Clear Optics.
Ni miwani au sio?
Perfume.
Perfume unyama sana.
Na hapa penyewe tunanukia, sema watu hawezi kusikia.
Yo, what up bro?
Hawezi kuhisi harufu.
Mambo ni oji sana, unyamwezi ni mwingi.
Yes.
Let's go, tukutane kesho na wakati muda kama huu.
Yes.